Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. Bwana, tunafahamu kabisa Queen Darlin ambaye ni baby mama wa Msizwa ambaye bwana tunajua kabisa hivi karibuni wa no so Msizwa bwana, nimetaka kuchanganya. Msizwa ni mme wa Esma, lakini Ismail ambapo tunaweza kusema Ismail ndo mme wa Ishaqa ndo mme wa Queen Darlin. Bana, dada huyu hapa Queen Darlin tunajua kabisa ni mwanadada mkongwe sana katika industry ya Bongo Flava, ambaye kumbukwe tu kwamba ndio mtu wa kwanza ambaye aliweza kumtoa Alikiba kimuziki, ambapo kulikuwa kuna nyimbo moja ilikuwa inaitwa Je Wanipenda. Basi hapo ndipo ambapo watu tukaanza kumfahamu Alikiba baada ya kushirikishwa nyimbo ile pale na Queen Darlin, ambapo hapo ndipo ambapo milango ya Alikiba ilianza kusikika. Bwana, Queen Darlin inasemekana kwamba amempigia simu Tanasha Donna Oketch na kumwambia maneno mazito sana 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 sana. Maneno hayo ni maneno gani? Bwana Queen Darlin ameweza kumwambia kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu sahihi ambaye kusema za ukweli alikuwa anampa furaha kubwa sana kaka yake Diamond Platnumz. Unaambiwa kwamba haijawahi kutokea kwa mwanamke yoyote ambaye ameshawahi kudeti na Diamond Platnumz kumpa furaha kama vile ambavyo alivyokuwa anapewa furaha na Tanasha Donna Oketch. So watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kutokana na ile furaha ambayo Diamond Platnumz alikuwa nayo. Unaambiwa alikuwepo Tanasha Donna Oketch akija tu kipande cha Tanzania, basi Naseeb Junior ameonekana kutokuwa na stress hata kidogo na kuonekana kumfurahia sana Tanasha Donna Oketch kuliko vile ambavyo Tanasha Donna Oketch alivyokuwa hayupo kwenye mikono yake. Bwana, kuna wakati watu wengi walikuwa wanamuona kabisa Diamond Platnumz alikuwa amekonda sana, amekuwa amesinyaa. Hayo yote ilikuwa kutokana na mawazo aliyokuwa nayo kutokana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana na ni mwanamke ambaye kusema za ukweli alikuwa ameshaamini na ameshatarajia sana kwamba one day atakuja kufunga naye pingu za maisha, lakini tu kitu ambacho kilichotokea, shetani aliyotokea sijui katokea upande gani, aliweza kuja kupalangua ndoa ile pale ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Lakini Queen Darlin aliweza kumwambia maneno mazito sana Tanasha Donna Oketch na kuweza kumwambia yeye ndio mwanamke pekee ambaye ni furaha ya Diamond Platnumz, na hivyo Tanasha Donna Oketch aliweza kusikiliza kwa makini na watu wengi wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch anaweza kuchukulia swala hilo hapo serious na akajaribu kurudi katika mikono ya Diamond Platnumz. Bana, tunajua siku zote bana, kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana na kila mmoja na mbabe wake katika mapenzi. Hivyo Diamond Platnumz anaonekana alikuwa ni mbabe wa Tanasha Donna Oketch. Walikuwa wamewezana kweli kweli, kwa sababu hata Tanasha Donna Oketch unamuona kabisa alidhoofika sana pindi tu ambapo aliweza kuachana na Diamond Platnumz. Tuliona kama vile wote waliweza kutokukubaliana na kile kitendo cha wao kama wao kuweza kuterminate, na kila mmoja akiamini kwamba ameacha dhahabu, kila mmoja akiamini kwamba huyu alikuwa bora kuliko yule. Hivyo mtazamaji wangu, watu wengi waliweza kuamini kwamba Diamond Platnumz ni kati ya watu ambao walikuwa wanaweza kuthubutu ama wanaweza kupata kile ambacho wangeweza kukipata before, lakini tu kitu ambacho kiliweza kutokea, kusema za ukweli, iliweza kutokea kama manyanga, vitu vilienda ambavyo havieleweki, hivyo relation ile pale iliweza kuparanjuka. Bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu babu, watu wengi tunajua kabisa vitu ambavyo vina happen katika mahusiano ni vikubwa sana, hivyo haitakiwi kumcheka mwenzako kitu ambacho kiliweza kumtokea, ama haitakiwi sana kufarijiana, kwa sababu mapenzi kama mapenzi yana mambo mengi sana, na ndio maana kuna msemo ambao ukasema mtu asiyokupenda achana naye, lakini anayekupenda basi pendana naye. Hii yote imeweza kutokea baada ya mambo mengi sana kutokea kwenye mapenzi, na mapenzi hayajaanzia kwetu, yalianzia kwa Adam na Eva, huko Adam na Hawa, ambapo tuliona vitu gani ambavyo viliweza kutokea katika mapenzi. Bwana, mapenzi siku zote ni kitu ambacho kimekuwa na ushawishi mkubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Mapenzi tumeambiwa yanaua, mapenzi tumeambiwa yanadhoofisha, mapenzi tumeambiwa yanakosesha raha, lakini mapenzi pia ni dawa ambayo unaweza ukapona kabisa, lakini mapenzi pia ni maradhi ambayo yanaweza kufanya wewe.
Ukaugua maisha yako yote. Hivyo Tanasha Donna Oketch aliweza kuambiwa maneno hayo na Queen Darlin kwamba e bana wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa unampa furaha kubwa sana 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 Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake huyo hapo. Queen Darlin yeye akiwa dada mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz, ambapo watu wengi waliamini kabisa Queen Darlin angeweza kumpigia Tanasha Donna Oketch na kumwambia maneno ambayo si utani hata kidogo, kwa sababu Queen Darlin ni mmoja kati ya watu ambao wanaonaga relationship za kaka yake Diamond Platnumz, na hivyo watu wengi wakimsifia ama wakimpongeza Queen Darlin kwa kuongea ukweli, kwa sababu watu wengi hawapendagi kuongeaga ukweli. Watu wengi wakiongeaga uongo wakiamini kwamba uongo ungeweza kuwasaidia katika mioyo yao bila kujali kwamba ukweli utabaki katika mioyo yako. Bora useme ukweli ili mradi tu yote yaweze kuisha. Usiogope kudhalilika, usiogope kitu gani kitakupata, bali wewe ongea ukweli ili tu iweze kukusaidia katika maisha yako, lakini pia katika moyo wako. Tumeona watu wengi wakiwa wanajidanganya wenyewe, lakini at the end of the day tumeona wakiongea ukweli ambapo muda ulipofika, kwa sababu tuliona kama Zari the Boss Lady aliweza sana kumkejeli Diamond Platnumz, aliweza kumuongelea mambo mengi sana, lakini muda ulivyofika tulimuona sasa hivi akiwa anamsifia sana Diamond Platnumz, akiwa anamuongelea sana Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo kinatokeaga ukiwa wewe moyo wako umefet, ukiwa moyo wako umempenda mtu fulani, hivyo tu usiuzuie, bora useme kwamba yalitokea kwa sababu ya kutokea, lakini usiweze kuuzuia. Ni kama vile Queen Darlin alivyoweza kuongea kwamba yeye kama yeye hajawahi kuona mtu ambaye ameshawahi kumgaia furaha kubwa Diamond Platnumz zaidi ya Tanasha Donna Oketch. Kitu ambacho bana watu wengi wataongea mambo mengi sana, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Na Queen Darlin ameweza kuongea haya yote kutokana na vile alivyoweza kuona tu. Tuliona pia Esma aliweza kufunguka mambo mengi sana kutokana na Tanasha Donna Oketch, vile ambavyo walivyokuwa wanampenda Tanasha Donna Oketch, vile ambavyo waliamini kwamba Tanasha Donna Oketch angekuwa mme sahihi kabisa wa kaka yao Diamond Platnumz, lakini kutokana na mambo tu ambayo aliweza kutokea na ugumu wa mapenzi unavyokuaga, basi kiliweza kuhappen kitu ambacho watu wengi kilikuwa kama mshtuo kwao, lakini tu kiliweza kutokea kwa sababu lazima kitokee kile, na ndio maana kikatokea na maisha mengine yakaweza kuendelea. Lakini still bado watu wamekuwa wakimkumbuka Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wataendelea kufanya vyema, wataendelea kufanya vizuri na wataendelea kupendwa na kila mmoja ambaye yeye kama yeye amekuwa akimfuatilia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch hana makuzi, hana majivuno, ni mwanamke mwenye tabia nzuri, ni mwanamke pia anayejua kuimba. Kwa hiyo mtu yoyote angeweza kumsupport na kumpenda Tanasha Donna Oketch. Bana, nina uhakika kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana, so usisahau kusubscribe, lakini kuturn on notification yako, lakini pia kudrop your comment ili tuweze kuipitia na tuweze kujifunza chochote na fans wetu waweze kuenjoy na waweze kuchatika. Bana, mimi ni sign out, bye bye.